Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwajiri, alikuwa amemweka Sayyiduna Ali radhiallahu anhu, alikuwa anasimamia katika Yemen. Sasa wakati mmoja Sayyiduna Ali alipokuwa Yemen akatuma dhahabu, na zile dhahabu akazipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akazichukua akazipeleka kwa kabila fulani hivi la watu. Sasa Makureishi au wale watu waliokuwa karibu pale na Mtume wakakasirika, wakasema, mbona unatuacha sisi unawapa wao? Mbona unatuacha sisi unawapa wao? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, nimewapa hawa kwa sababu lengo kubwa ni watie moyo kwenye Uislamu wapate wepesi, ndio maana nikawapa hizi dhahabu ili nao wajihisi, yani niwatie nguvu katika Uislamu. Akasimama mtu mmoja hivi ambaye kapigika amechoka kidogo, msimuliaji anamuelezea, alikuwa na bonge moja la upara. Akasimama pale akasema, we Muhammadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, we Muhammadi, mche Mola wako wewe. Mtume akasema hivi, ni nani atakayemcha Allah ikiwa mimi sijamcha? Nani atakayemtii Allah ikiwa mimi sifanyi hivyo? Pembeni ya Mtume palikuwa pana bwana mmoja alikuwa akiitwa Khalid bin nani Al-Walid. Alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni mashupavu. Akasimama akataka amuue yule mtu aliyemwambia Mtume mche Mola wako. Akasimama akataka amuue yule mtu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, subiri, kupitia huyu mtu kizazi chake huyu mtu kitakuwa ni katika watu wanaoisoma Qur'an, lakini Qur'an yake haitofika hata kwenye koo. Qur'an yake ya wasomaji hao haitofika katika koo, na watu hao watatoka katika Uislamu kama vile mtu anavyokuwa anacheza ile michezo ya kurusha mshale, ile spidi ile. Watu wake watatoka katika Uislamu kama vile mshale unavyorushwa katika mchezo. Natamani ningelikuwa miongoni mwa watu ningekuwa miongoni mwa niko hai nikaona watu hao, ili niweze kuwaangamiza kabisa, niwaue kama ninavyowaua watu wa Adi. Hadithi hii inapatikana ndani ya kitabu cha Imamu Bukhari, hadithi nambari 7432 bila ya shaka. Sasa kupitia hadithi hii tunapata kujifunza vitu. Kuna wale ndugu zangu ambao leo tunawashuhudia wao, kila kitu mtu akikifanya wakiwa wao hawajapewa neema ya kukifahamu au kukielewa, wanaona ni uongo, wanaona ni upotofu. Kazi yao ni mcha Allah, mcha Allah. Hasa mtu nitamchaje hivi? Ni kuna kumtii Mwenyezi Mungu zaidi ya mimi ninavyosema? Mimi nikisema nishamwamini Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, nimeamini vitabu vyake, nimwamini mtume wake, kuna mwingine anaweza akaja kunithibitishia kama mimi naongea uongo, au mimi ni anayekuja kuongea labda aseme mimi nina maana fulani nyingine. Watu hao wamejaa sana, lakini ukiangalia katika uhalisia, elimu ambayo wao wako nayo, Qur'ani ambayo wao wako nayo, hapa penyewe haifiki. Na waona watu wamejawa na hasira, chuki. Hasa hasira na chuki ni katika ishara za sheitani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea, amesema katika mwili wa mwanadamu kuna kipande cha nyama. Hicho kipande kikiharibika tu, basi mwili mzima nao umeharibika. Hicho kipande akakizungumzia akasema ni moyo. Ndani ya moyo, ndugu zangu, ndio chumba cha roho. Sasa ile roho endapo imani itakuwa hakuna, basi mtu huyu atakuwa ni mtu ameasira. Yaani karini shetani ashamtawala huyu mtu na hajijui, hajitambui. Mtume anasema watu hao, yani hapa ile mtu kizazi chake kilizungumzwa kama mfano tu, lakini tunahabarishwa kwamba kuna watu, yani sisi hapa wa kipindi ambacho tupo saizi, Qur'ani zetu sisi hazifiki hata hapa kwenye koo hapa. Ndio maana leo tuna wasomi wakubwa wa Qur'an, lakini Qur'ani haifanyi kazi. Qur'ani haina uwezo hata wa kuzuia ushoga usitapakae sehemu yote kwa sasa, kwa sababu haina athari. Ingekuwa inasomwa vizuri kwa ukamilifu, inafika mpaka mioyoni mwetu, tungekuwa tunafanya matekelezo yake, tungekuwa tunaifuata. Lakini sisi leo tunaiimba, Sio kuisoma, inaishia hapa. Mtume anasema watu hao watakuwa wanawaua Waislamu. Lau mimi ningelikuwepo kipindi hicho, basi ningewaua na wenyewe, utolea mbali huko. Hivi ndugu zangu, leo hatushuhudii pale Saudi Arabia Waislamu wanaua Waislamu wenzao? Hatushuhudii wa Yemen wakiwaua Waislamu wenzao wa Saudi Arabia? Tunashuhudia haya mambo. Mimi kwa kuwa nimeamua kukaa against kuelezea matatizo ambayo tuko nayo katika umma kipindi hichi, ndio ninaonekana ni kama vile adui. Naonekana kama vile mimi si nimeagizwa na nani. Nani aniagize mimi? Labda sijaona kama kuna mtu ana uwezo kuniagiza mimi, kunilipa mimi nikafanya hii kazi. Sijaona mtu kama huyo, na Mwenyezi Mungu anikinge na mtu kama huyo. Malipo yetu sisi tunayatarajia kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala mwenyewe na wala si mwingine. Kwa mwisho wa siku, dhana ambayo watu wanadhania, endeleeni kudhania. Sisi jukumu letu ni kuendelea kufikisha ujumbe wa Allah Tabaraka wa Taala, na tutaendelea kufikisha ujumbe wa Allah Tabaraka wa Taala mpaka kipindi ambacho kitakuwa ni cha mwisho wa uhai wetu, ama tutakuwa tumeshahama kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa ndugu zangu, nafikiri kupitia haya maelezo machache tumeelewana. Assalamu alaikum.